Yes, nipo hapa nazungumza na kiungo mwenye marashi ya Kizanzibari Feisal Salum Fei Toto. Tukielekea mchezo wetu dhidi ya Singida Big Stars hapo kesho. Mazoezi ya mwisho kabisa yamefanyika. Ana lipi la kuzungumza nasi Feisal Salum? Mambo vipi?
Hapo hapo.
Zanzibar finest. Tabasamu lazima liwepo.
Kabisa.
Unaendeleaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa naendelea vizuri tu.
Mazoezi vipi ndugu yangu?
Mazoezi tunafanya vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi tumejiandaa vizuri kuwakabili Singida Big Star.
Mara ya mwisho unakumbuka mlivyocheza na Singida kabla haijaitwa Singida Big Stars, ilikuwa ikiitwa Singida United. Unakumbuka mambo yalikuwaje?
Sikumbuki kwa sababu wamepanda msimu huu, kwa hiyo msimu uliopita mimi siangalii sana, kwa hiyo mimi naangalia sana mbele, kwa hiyo sijawafuatilia sana, lakini mechi zao za karibu nimewafuatilia. Wana timu nzuri na tunawaheshimu, wana wachezaji wenye uwezo mkubwa, kwa hiyo tunawaheshimu. Singida ni timu nzuri, kwa hiyo kesho na imani wataonyesha mchezo mzuri.
Kuna wachezaji wapo ambao mnakwenda kukutana nao ambao wamewahi kucheza pia katika klabu ya Yanga akiwemo Mwaisa Deus Kaseke. Ni mchezo aina gani? Hapa kabla ya mechi hii huwa mnachati, najua nyinyi ni marafiki wewe na Kaseke, mnazungumza nini nyinyi wenyewe?
Kaseke ni rafiki yangu sana. Alikuwepo hapa lakini mchezo utakuwa ni mgumu. Najua kishatupania.
Aliwafunga watani Kaseke akatamba sana kwenye mitandao ya kijamii. Haja kukuambia chochote wewe kuelekea mchezo huu, akifunga mambo atakuwaje na wewe upo tayari afunge kweli?
Kaseke anakuwa hawezi kuongea kama kabla mechi haijamaliza. Umeona, kwa hiyo kimaliza ndo anafanya anatamba, lakini kwa hiyo kesho tutapambana naye.
Ndio anatamba.
Kwa hiyo atahakikisha tutufunga.
Wewe mwenyewe umejipangaje kama mchezaji kwenye mchezo wa kesho, na unajua Kaseke akifunga anaenda kutamba?
Mimi nimejipanga vizuri. Sisi kama wachezaji tumejipanga vizuri na hatuchezi kwa sababu ya kushindana na Kaseke, hapana. Sisi tunacheza kwa sababu ya kupata pointi tatu na kuipigania nembo ya klabu.
Okay.
Kwa hiyo sisi tunaenda kupambana kama timu ili tupate matokeo.
Pengine ni wito wako ni upi kwa wananchi tangu tutoke Tunisia tukaenda Mwanza, Dar es Salaam hawajawaona, tangu mtinge katika hatua ya makundi hawajawaona wananchi?
Wananchi waje kwa wingi uwanjani kesho, waje kwa wingi uwanjani na tutawafurahisha na tutawapa ushindi. Kwa hiyo wamiminike tu pale Benjamin Mkapa.
Twalib Mshery, mikono salama kabisa ambayo Young Africans inajivunia kwa wakati mrefu kabisa. Mruguru gani mrefu wewe?
Wa kisasa.
Au sio Mruguru?
Mimi Mluguru wa kisasa.
Unaendeleaje?
Yeah, niko poa.
Baada ya kumaliza tizi kule nimekukamata hapa, upo mpaka sasa hivi. Tuzungumze mzee wangu kuelekea mchezo wetu wa kesho dhidi ya Singida Big Stars. Bila shaka unakwenda kuanza kwa kuwa Diarra yupo katika michuano ya kimataifa, majukumu ya kutetea taifa lake, lakini umekuwa ukianza hata yeye ambapo anakuwepo hapa. Na mimi Mshery, unatazamaje mchezo wa kesho?
Mchezo kesho utakuwa rahisi, ni mchezo mgumu kwa sababu Singida ni timu nzuri, ina wazoefu wengi. Kwa hiyo sio mchezo rahisi, ni kwenda kujitoa kuweza kupata result nzuri.
Wananchi unawaambia nini sasa? Unawaahidi nini kesho?
Wananchi uwepo wao ndo unatupush sisi kuweza kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo tunahitaji kwa wingi wajitokeze tuweze kufanya vizuri katika mchezo wa kesho.
Mshery, niambie, watu wengi wanaamini mtu akikaa labda benchi anapopata nafasi kwa sababu anakosa match fitness, mambo anaweza asiwe mazuri, lakini kwako wewe imekuwa tofauti. Hata tusipokuona kwenye mechi tano, mechi ya sita ukiwekwa wewe show show. Ikoje hii kwako?
Nadhani ni maandalizi yako mwenyewe binafsi na jinsi unavyoishi. Ukijiwekea kwamba confidence yangu iko hivi itakuwa hivyo hivyo hata kwenye mechi, lakini ukijiwekea confidence yangu iko hivi utacheza vizuri, utaperform vizuri tu. Yeah.
Mnakwenda kukutana na wachezaji ambao waliwahi kucheza pia katika klabu ya Yanga. Nilikuwa namuuliza Feitoto, kina Kaseke wale wakifungaga wanatamba sana, na wewe kesho unakaa golini, una lipi la kuzungumza? Mnachati na hawa watu?
Yeah, tunawasiliana.
Wanasemaje wenyewe?
Kama unavyojua, si unajua tena lazima niwafunge, nimewafunga wala mimi nitawafunga nyie. Lazima proud hivyo kwa sababu yeye ni striker na anahitaji kufunga. Kwa hiyo kikubwa ni sisi kucheza kitimu, kuweza kudefense vizuri, kushambulia vizuri, wasiweze kuscore.
Unaionaje Singida Big Star tangu imeanza mpaka hapa ilipofika, na usajili wao waliofanya wa Brazil, wazungu, sijui kina nani?
Ina mwendelezo mzuri kwa sababu wanacheza kitimu, wapo pamoja na ina wazoefu wengi. Kwa hiyo so timu kwamba ukichukua ni rahisi, imepanda kweli, lakini na matured wengi sana, wazoefu wengi.
Na nyinyi mnajipangaje sasa kuhakikisha furaha yanabaki kwa wananchi kesho?
Ni kupambana kuweza kupata matokeo ya ushindi.
Nikushukuru Mshery, unaenda kuswali sasa hivi?
Yeah, time. Magharibi.
Magharibi.
Yeah, magharibi. Shukrani.
Pamoja mwanangu.
Poa poa.
Sawa. Mshery amemaliza hivyo. Bila shaka mwananchi na wewe uweze kukaribia uwanjani kwa sababu kuna mambo mengi ambayo umeahidiwa hapa, licha ya wachezaji wa Singida Big Star kuchati chati na wachezaji wetu, lakini hapana.
Bato itakuwepo kweli kweli, bato itakuwa ngumu bila shaka. Sisi tunadhaminiwa na Sport Pesa. Yes, lakini bila kusahau Afya Drinks pamoja na GSM Max. Mimi ni Alwatan Abdulaziz Kipanduka Konta. Mwenzangu ni Fani 255.